Namshukuru Bwana kwa neema yake. Naomba nizungumze na wewe kwa dakika chache somo hili lenye kichwa kinachosema omba na uondoe vifungo vinavyoweza kutokana na nadhiri mbalimbali kwenye maisha yako. Omba na uondoe vifungo vinaweza kutokana na nadhiri mbalimbali kwenye maisha yako. Na wewe unayetufuatilia online, karibu. Omba na uondoe vifungo vinavyoweza kutokana na nadhiri mbalimbali kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kukimbia kidogo na muda na nitamaliza muda si mrefu kwa dakika chache. Nadhiri ni nini? Nadhiri ni nini? Nadhiri ni nini? Kwa Kiebrania nadhiri inaitwa neder. Neder. E D E R. Neder. Au tunaweza kusema nida. Ni ahadi inayotolewa na mtu kwa Mungu. Nadhiri, ahadi inayotolewa na mtu kwa Mungu. Nataka kuzungumza na tuondoe vifungo kabla ya kwenda mwaka ujao. Tusiende na vifungo vya nadhiri mbalimbali vyofunga maisha yetu. Tuende tukiwa katika hali nzuri, alafu tuweze kuona mkono wa Bwana ukitufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kwa makini na kwa muda mfupi sana nitamaliza. Nadhiri ni nini? Nadhiri kwa Kiebrania unasema au inaitwa kwa neno neder. Ni ahadi inayotolewa au iliyotolewa na mtu kwa Mungu. Lakini pia ni ahadi ya sadaka ya hiari ambayo mtu anaahidi kutoka kwa Mungu wake endapo Mungu atamtendea jambo fulani. Narudia. Au ni ahadi ya sadaka ya hiari ambayo mtu anaahidi kutoka kwa Mungu wake endapo Mungu atamtendea jambo fulani. Lakini pia ni ahadi yenye kauli au matamshi rasmi anayotoa mtu kwa Mungu juu ya jambo analoliomba kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unayenifuatilia online, unisikilize pia vizuri na somo hili litakaweza kukusaidia na Mungu atakusaidia, utatoka mahali ambapo pengine umekwama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema nadhiri ni nini? Neno nadhiri kwa Kiebrania ni neda au neder. Ni ahadi inayotolewa na mtu kwa Mungu, au ni ahadi ya sadaka ya hiari ambayo mtu anaahidi kutoka kwa Mungu wake endapo Mungu atamtendea jambo fulani. Lakini ni ahadi pia yenye kauli au matamshi rasmi anayotoa mtu kwa Mungu juu ya jambo analoliomba kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni matamko au ni ahadi, ni matamshi na maneno anayotoa mtu ya kumwahidi Mungu jambo fulani analoliomba kutoka kwa Mungu kabla ya lile jambo kutokea. Na nadhiri ina tabia kwamba kuna mambo hayawezekani kwa maombi ya kawaida, lakini maombi ya nadhiri yanaweza yakalifanya jambo hilo likawezekana, kwa kuwa Mungu anapowekewa nadhiri sio Mungu ambaye anakubali kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anaposikia mtu anamwambia Mungu kwamba jambo fulani utakaponitendea nitakufanyia 1 2 3, Mungu yu radhi kufanya jambo lile ili aonyeshe nguvu zake na uweza wake kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa neno nadhiri nimesema linatoka kwenye neno Kiebrania neder. Na sitakueleza vitu vingi hapo, labda nitapita na wewe kwenye mistari michache ambayo haitatuchukulia muda mwingi sana, lakini itatupeleka mahali ambapo tutaelewa ninachotaka kukizungumza siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Labda tuanze na kitabu kile cha Mwanzo, no, kitabu kile cha Ayubu mlango wa 22 mstari wa 27. Ayubu 22 mstari wa 27. Naomba tusome wote pale kwenye kitabu cha Ayubu mlango wa 22 mstari wa 27. Anasema, utamwomba yeye naye atakusikia, nawe utatimiza nadhiri zako. Kuna aina ya mambo kwenye maisha yetu yanahitaji maombi, lakini maombi ya aina ya nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema unapoomba vitu vya aina ya maombi ya nadhiri, lazima ujitengenezee mazingira ya kuja kutimiza au ya kuja kuondoa nadhiri zako. Nadhiri ni maneno, ni ahadi, ni matamshi unayoweka kwa Mungu wakati unapotaka Mungu akufanyie jambo kabla ya lile jambo kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Na ile nadhiri inamfanya Mungu anakuwa na msukumo wa kwenda kukufanyia. Sasa Biblia inatuonyesha, kwa mfano tukiangalia kitabu cha Mwanzo mlango wa 28, Mwanzo mlango wa 28 mstari wa 20 hadi wa 22. Mwanzo 28 20 hadi 22. Mwanzo 28 20 hadi 22. Tunaweza tukasoma pamoja Mwanzo 28 20 hadi 22 kwa haraka haraka, tukimbie. Nikuonyeshe pale maana ya hiki ambacho nimekisema kwanza kutoka kwenye mistari iliyotangulia. Anasema hivi: Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Hebu tusome tena kama tunaweza kusoma kwa pamoja. 1, 2, 3. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema neno nadhiri ni neno linalotangulia au ni matamshi ya hiari anayoyatoa mtu kabla ya jambo kutokea, akimwekea Mungu ili Mungu aweze kumfanikisha wakati atakapotokea. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana atakapoyafanikisha, huyu mtu anapaswa kwenda kuondoa nadhiri. Ni maneno, ni ahadi anayotoa mtu. Tumeona Biblia inaonyesha au inaeleza kwa habari ya Yakobo. Yakobo alienda wakati akiwa pale anataka kusafiri, akaanza akaweka nadhiri kwa Mungu, akasema, ikiwa Mungu atanipeleka na kunirudisha, alafu atanipa chakula, atanivisha, atanilinda, akirudi atakuwa Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hamna kitu kina kama Mungu kuambiwa ndipo utakuwa Mungu wangu ukinifanikisha 1 2 3, alafu Mungu aache kukufanikisha, kwa sababu Mungu ana wivu na Mungu anataka jina lake lisidharauliwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ameheshimu sana ahadi zake kuliko jina lake. Ameheshimu sana ahadi zake kuliko jina lake. Kwa hiyo yuko tayari kutimiza ahadi zake, kutimiza uwapo, kutimiza nadhiri ili jina lake lisije likatukanwa. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo akamwambia, wakati anamwambia yale yalikuwa ni maombi, lakini maombi ya aina ya nadhiri.
Mwambie mwenzako maombi ya aina ya nadhiri. Mwangalie usoni, mwambie maombi aina ya nadhiri. Tuna aina tofauti tofauti za maombi, na si kila kitu kinafanikiwa kwa aina moja ya maombi. Kuna mambo yanafanikiwa kwenye maisha yetu kwa sababu ya utofauti wa maombi, kutofautisha maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vinafanikiwa kwa watu kwa sababu ya maombi ya nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hebu tusome kitabu cha Samuel wa kwanza mlango wa kwanza. Samuel wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 10. Samuel wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 10 na wa 11. Tumuone mtu fulani pale. Nazungumza tu kidogo hapo alafu tutasogea. Samuel wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 10 na wa 11. Tumuone mtu mmoja, mama mmoja alikuwa ni tasa, alikuwa hana mtoto. Na Biblia inatuambia ili atoke kwenye ule utasa, kuna wengine Mungu anawafungua tu, anawapa watoto. Lakini huyu hakupewa mtoto kwa sababu Mungu alitaka ampe mtoto. Alimpa mtoto kwa sababu alijua kuomba, alijua kuweka nadhiri. Hebu tusome mstari wa 10 na wa 11, kitabu cha Samueli wa kwanza 10 na 11. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 10 na wa 11. Biblia inasema hivi. Tuanzie mstari wa 9 kama tunaweza kusoma wote katika jina la Bwana. Kwa wale wanaofuatilia pale kwenye projector, tufuatilie. 1 2 3. Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kulikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake. Turudie kusoma wote tena. 1 2 3, mstari ule wa 10. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana. Okay, nimekwambia ni maombi ya nadhiri. Haya ni maombi, lakini aliweka maombi kwa staili ya nadhiri. Akamwomba Bwana, akalia sana, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nieleze kidogo hapa. Biblia inatueleza, ukisoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, hii ni story ambayo tunaiona, ni story ya Hana au familia ya Elkana wakati wakiwa wako kwenye Shilo ya kipindi ambacho walikuwa wamekwenda. Shilo ilikuwa ni ibada ya mwaka kwa mwaka inayofanyika kila mwaka mara moja. Wanakutana wa Israel wanakutana mahali, wanafanya ibada, wanakuwa na maombi yao ya mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuwa na vitu, lakini wanakwenda kutoa sadaka, na wengine wanaenda kuondoa nadhiri walizoweka miaka iliyopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye Shilo hii, wakiwa kwenye Shilo, Biblia inasema wakiwa wameshamaliza kula na kunywa, Biblia inasema moyo wa huyu mama ulikuwa na uchungu. Alikuwa na uchungu Hana. Biblia inasema Hana akiwa kwenye ile Shilo, akiwa na uchungu wako kwenye maombi, akamfuata Mungu, akasogea, akatoka alipokuwa, akasogea, inawezekana madhabahuni kule, akaenda akaanza kumwambia Bwana.
Akaweka nadhiri. Alipoanza kuomba akaweka nadhiri. Wakati anaweka nadhiri anamwambia Bwana, ikiwa utalitazama teso la mjakazi wako, ikiwa utaniangalia jinsi ninavyopita, e Mungu, na ikiwa utanipa mtoto mwanamume, nitakutolea huyu mtoto, atakuwa wa kwako siku zote, alafu wembe hautapita kichwani mwake kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie mwenzako nadhiri. Mwangalie usoni, mwambie nadhiri. Sasa Mungu ni wa ajabu sana. Angalia mstari wa 21 na wa 22. Mwaka uliofuata Shilo nyingine, tayari Mungu amejibu. Bwana Yesu asifiwe. Shilo nyingine. Kumbuka, inawezekana tunaweza tukawa tunazungumza kama tuko kwenye Shilo leo, lakini mwakani siku kama ya leo kuna nadhiri unatakiwa kuziondoa, kwa sababu kuna kitu unatakiwa kuongea na Mungu leo. Amen. Okay. Angalia 21 na 22. 1, 2, 3. Tusome. Kisha yule mtu Elikana na watu wote wa nyumbani mwake, huu ni mwaka mwingine wa Shilo, wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu ya mwaka na nadhiri yake. Bali Hana hakukwea, maana alimwambia mumewe, sitakwea mimi hata mtoto wangu atakapoachishwa maziwa, hapo ndipo nitakapomleta ili ahudhurie mbele za Bwana, akae huko daima. Okay. Kwenye Shilo iliyopita aliweka nadhiri akaomba. Amen. Na alikuwa tasa. Kwenye Shilo hii imejibu tayari. Sasa wanaenda kwenye Shilo kwenda kuziondoa nadhiri. Wakati wanaenda, Elkana akaenda akamwambia, sasa hata huyu mtoto si nadhiri, tena tukamalize. Nadhiri yangu niliweka kwamba nikishampata huyu mtoto akimaliza kunyonya ndipo mimi nitapanda. Nyie nendeni ya safari, mimi siendi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shilo ikaenda. Sasa angalia ule mstari wa 22. Biblia inasema hivi. Mstari wa 21. Kisha yule mtu Elikana na watu wote wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu ya mwaka na nadhiri yake. Maana yake kulikuwa kuna nadhiri walifanyaje? Waliweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Nimesema unapofanya maombi ya nadhiri huwa Mungu anayatimiza ili ahadi zake na jina lake lisije likatukanwa. Sasa nisikilize. Wakati Mungu anapopewa maombi ya nadhiri, kuna athari pia tunapoweka nadhiri zinakuwa nyuma ya nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na Mungu kutujibu. Ngoja nikuonyeshe mtu mwingine. Mtu mwingine Samuel hapo hapo. Samuel wa pili mlango wa 15 mstari wa 7 na wa 8. Samuel wa pili mlango wa 15 mstari wa 7 na 8. Samuel wa pili 15. Samuel wa pili 15 7 na 8. Samuel wa pili 15 7 na 8. Tusome katika jina la Bwana. Samuel wa pili 15 7 na 8. Tusome 1 2 3. Hata ikawa mwisho wa miaka 4, Absalom akamwambia mfalme, tafadhali uniache niende nikaondoe nadhiri yangu. Hebu mwambie mwenzako, nikaondoe nadhiri yangu. Mwaka wangapi? Wangapi? 4. Ehe. Tusome tena 1 2 3 mstari wa 7. Hata ikawa mwisho wa miaka 4, Absalom akamwambia mfalme, tafadhali uniache niende nikaondoe nadhiri yangu niliyomwekea Bwana huko Hebron. Maana mimi mtumishi wako naliweka nadhiri hapo nilipokuwa nikikaa Geshuri katika Shamu, nikasema, kama Bwana akinirudisha Yerusalemu, kweli ndipo nitamtumikia Bwana. Okay. Aliweka nadhiri miaka mingapi? Miaka 4. Sasa sikia, Mungu ameitimiza. Nimekwambia chochote ambacho Mungu anakifanya. Aliweka nadhiri akiwa Gibeoni. Akiwa kule Gibeon aliweka nadhiri, lakini nadhiri anamwambia Mungu, Ikitokea ukinirudisha, inawezekana situation ilikuwaje? Inawezekana situation ilikuwa mbaya, maisha yalikuwa magumu, hali ilikuwa sio nzuri, na alikuwa hana mategemeo ya kurudi tena wapi? Yerusalemu. Biblia inasema akasema, ukinirudisha nitakutumikia. Sasa angalia, mwaka wa kwanza ukapita, wa pili ukapita, wa tatu ukapita, wa nne ghafla amerudi, yuko Yerusalemu, alafu yuko mbele ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anakumbuka, kwa sababu nadhiri ina madhara, asipoiondoa kuna aina ya vifungo vitakavyoambatana na yeye. Okay, nimesoma mistari kukupeleka tu mahali uone. Tufungue kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 23. Unayenifuatilia, fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 21. 23 mstari wa 21. 23 21. Wale wote ambao tunafuatilizana basi twende 23 Kumbukumbu la Torati mstari wa 21. Naomba tusome katika jina la Bwana. 1, 2, 3. Tusome 21 na 22. Ehe. Utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. 22. Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. Okay, tusome tena 21. 1, 2, 3. Utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo itakuwa dhambi kwako. Mwambie mwenzako, ulishawahi kuweka nadhiri? Mwangalie usoni, mwambie ulishawahi kuweka nadhiri? Wangapi mlishawahi kuweka nadhiri? Wangapi mlishawahi kuziondoa? Wangapi hamjaziondoa? Soma Biblia yako, sikia. Ukiweka nadhiri usipoiondoa, wakati Mungu anaifuatilia, anaitimiza, inapotimizwa usifurahie kutimia. Inapotimia nyuma yake wewe ambaye umeweka, usipokwenda kuiondoa ni dhambi, inakuwa dhambi kwako. Sasa angalia, dhambi gani inakuja na vifungo, inakufunga kwenye maisha. Mungu amekutendea hilo jambo hilo hapo, sawa, umeliona, umefaulu, umevuka, lakini hujaiondoa nadhiri. Maana yake hujatangua maneno yako kwa kutenda ulilosema. Watu wengi wanajua dhambi ni kuzini, si ndio? Kuiba, kuua, kusengenya, si ndio? Sikia, ukiweka nadhiri, Mungu amekutendea jambo, amemaliza kukutendea, alafu haujaivunja nadhiri, inakuwa dhambi kwako. Sasa angalia, inakuwa dhambi, inaenda kuleta vifungo. Hesabu 30 13 na 14. Nataka tu uone kitu fulani pale. Sitaki kumzungumza huyo mwanamke, lakini nataka uone tu kitu fulani kilichoko pale kwenye Hesabu 30 13 na 14. Hesabu 30 13 na 14. Nasoma katika jina la Bwana. Kila nadhiri na kila kiapo kifungacho. Mwambie mwenzako, nadhiri nafunga, ili kuitaabisha nafsi ya mwanamke, mumewe aweza kuthibitisha au mumewe aweza kutangua. Lakini mumewe akimnyamazia mkewe kabisa siku hata siku, Ndipo atazithibitisha nadhiri zote za mkewe au vifungo vyake vyote vilivyo juu yake. Yeye amevithibitisha kwa kuwa alimnyamazia mkewe hiyo aliyoisikia nadhiri zake. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, ikiwa mtu ataweka nadhiri, anafunga, anaweka uwapo. Uwapo ambao unaweka kifungo, nafsi inafungwa. Nafsi ikishafungwa, Biblia inasema anaifunga kwenye taabu. Anasema ataitaabisha, maana kuna taabu itakayokuwa nyuma ya hiyo nafsi. Okay. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume 21. Matendo 21. Matendo 21 23. Matendo 21 23. Matendo 21 23. Matendo 21 23. Tusome. 1 2 3. Ehe. Basi fanya neno hili tunalokuambia, wako kwetu watu wanne waliofungwa na nadhiri. Hebu tusome tena. Tusome tena 1 2 3. Basi fanya neno hili tunalokuambia, wako kwetu watu wanne waliofungwa na nadhiri. Hebu mwambie mwenzako waliofungwa na nadhiri. Okay, nadhiri ni kifungo. Nadhiri inafunga. Nadhiri inafunga. Okay, nimekwambia nadhiri inafunga maeneo ya nafsi. Ni sawa eh? Inafunga mtu. Nadhiri inapogeuka dhambi, kumbuka inaathiri. Dhambi yoyote huwa inaathiri. Kukisha kuwa na dhambi mahali popote huwa inaathiri. Sasa sikia, unapoweka nadhiri usiondoe, inageuka kuwa dhambi. Inapogeuka kuwa dhambi, inakuwa ni moja ya aina ya vifungo inavyofunga. Hujanielewa? Ngoja nirudie. Unapoweka nadhiri, Mungu ukinisaidia kutoka hapa mpaka pale, Mungu ukinitoa, Mungu ukiniponya, Mungu ukiniinua, Mungu ukinishindia hii kesi, Mungu ukinivusha hapa, Mungu ukinipa 1 2 3 A B Z, nitafanya. Sikia, unapoweka unamsukuma Mungu kufanya. Unapomsukuma Mungu kufanya, nyuma ya Mungu katika kutenda hilo jambo, kwenye ulimwengu wa kiroho kuna athari zinazokuwa nyuma yako zimeambatana na nafsi. Unapofanya nadhiri, unapofika mahali haujaiondoa, inageuka kuwa dhambi. Ikigeuka kuwa dhambi, inaanza kuwa vifungo. Ikishaanza kuwa vifungo, inaanza kukutesa. Kumbuka, hakuna mtu aliyefungwa ambaye anafanya nini? Anapata raha, si ndio? Lakini kafuatilia, hakuna shetani, hakuna mchawi, hakuna mganga. Ni sawa? Kuna vitu visivyowezekana kwenye maisha yetu. Wanadamu wengi sana wanapofika mahali pagumu, tunapokutana na zile ups and downs, tunajikuta ghafla tunaanza kumwambia Mungu maneno, Mungu nitoe hapa, ukinitoa nitakutumikia, na sasa ukinivusha hapa taenda kanisani. Na Bwana Yesu asifiwe. Mwingine sasa nitakutumikia, mwingine sasa nitakutolea, mwingine sasa nitafanya hivi, mwingine sasa kuanzia hapo nitakuwa muombaji, mwingine anasema hivi, kuanzia hapo nitakuwa natoa kitu fulani, nitakuwa nafanya kwa ajili yako Bwana. Yaani anajitoa, anaeleza mambo mengi na hajui athari. Mungu anainuka sasa. Mungu ni mwenye wivu, anapenda sifa, anaenda anatenda. Akimaliza kutenda anakuja anaanza kukufuatilia, anadai, anadai. Kuna mtu ananielewa? Anaanza kufuatilia.
Anadai. Sasa anadai nini? Anadai ulichomwahidi, kwa sababu umeweka ahadi ya matamshi. Sasa sikia, hautaifuta kwa kwanza kusema Baba nisamehe, Baba nisamehe. Soma Biblia yako, soma kitabu cha Mhubiri, soma kitabu cha Mhubiri kabla sijasogea. Soma kitabu cha Mhubiri 5. Soma kitabu cha Mhubiri 5. Na hii ni kitu hatari sana. Kuna neno analisema pale gumu sana kwenye kitabu cha Mhubiri 5 mstari wa 4 na wa 5. Mhubiri 5 mstari wa Mhubiri 5 4 na 5. Kama umepata naomba tusome pamoja. Mhubiri 5 4 na 5. Kama tumepata, hebu tusome. 1 2 3. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Okay, asiyeondoa nadhiri anaitwa nani? Mpumbavu. Ehe. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka na uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Mstari wa 5. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoweka nadhiri, nyuma ya nadhiri kuna madhara. Watu wengi sana wameweka nadhiri kwenye maisha yao, alafu wakaruhusu madhara yakaanza kuwapiga kwa sababu hawajaiondoa na hawajui unapoweka nadhiri. Biblia inasema Mungu hawi radhi na mpumbavu. Mwingine anamwambia Mungu, nipe neema nianze kujenga nyumba. Anaanza, ukinipa nikianza tu Mungu, ho. Ukinipa nikifanya, ho. Mungu ukinisaidia, ho. Mungu ukinipa lile shamba, ukinipa pesa nikanunua eneo jingine, ho. Hebu angalia mwenzako, mwambie matokeo yanapotokea usijisahau, kwa sababu kinachotokea unafungwa. Sasa madhara yake angalia. Kama ulianza kusogea kwenda juu, ghafla zile nadhiri ulizoweka zinaanza kuleta vitu visivyofaa. Kuna aina ya mapepo, kuna roho zinakuja zinaanza kupambana na wewe, zinaanza kubomoa. Hata hicho ulichopewa kinaweza kikafa. Wengine wanapewa mtaji, anamwambia Mungu ukinipa mtaji nitakutumikia. Si ni sawa? Alafu cheki akipewa mtaji, hata Mungu hajui tena kama yupo. Anajisahau kwamba Mungu yupo. Hebu angalia mwenzako, mwambie unajua kinachotokea. Angalia kitabu cha Naumu. Naumu. Namalizia. Nataka tuombe hapa tuondoe hizo nadhiri. Namalizia. Na Mungu akupe neema ya wewe kwenda kukaa na kufikiria ulisema nini. Na unapoweka nadhiri siku yote andika. Andika, usiwe mtu anasema alafu uende kuandika. Unaposema nadhiri kwa Bwana, unapoweka aina ya maombi ya nadhiri kwa Bwana, andika ili usije ukasahau kutangua. Okay, kwa sababu Mungu anatimiza, Mungu anafanya. Naumu 1 mstari wa 15. Naumu 1 mstari wa 15. Tusome mstari wa 15. 1 2 3. Natazama juu ya milima iko miguu yake aletaye habari njema, atangazaye amani. Zishike sikukuu zako, e Yuda, uziondoe nadhiri zako, kwa maana yule asiyefaa kitu hatapita kati yako tena kamwe, amekwisha kukatiliwa mbali. Okay. Yule asiyefaa hatapita kati yako tena. Mwangalie mwenzako, mwambie kuna kisichofaa. Unapoweka nadhiri kinaanza kukufuatilia, kinakusonga. Cheki hicho kifungo, eh? Cheki hicho kifungo. Kuna vitu visivyofaa ambavyo havifanani na hicho unachoomba. Visivyofaa mara nyingine inaweza kuwa mapepo, inaweza kuwa majini, zinaweza kuwa roho mbalimbali zikakufuatilia. Sasa unapoweka nadhiri zinaanza kufuatilia. Mungu akitimiza, usipoondoa, ghafla kile kisichofaa kinakuja kinashindana na ulichopewa. Ghafla unasema Mungu ulinipa, kama ni wewe ulinipa, mbona imekufa? Eh?
Mbona ulinipa mtaji wa biashara, mbona umekufa? Kuna kisichofaa kimekuja hapo na kimepata uhalali kwa sababu kuondoa nini? Nadhiri. Kuna mtu ananielewa? Kuna vitu visivyofaa usivyovitaka kwenye maisha yako vitakuja. Kuna mtu ananielewa? Na watu wengi sana hawajui kuna vitu vinawafuatilia, ni vitu visivyofaa, vinapambana na biashara, vinapambana na ndoa, vinapambana na watoto, vinapambana na afya. Kuna roho zisizofaa zinapambana na wewe, lakini kuna tatizo, kuna eneo umeweka nadhiri, kuna aina ya kifungo unatembea nacho ambacho hujakiondoa. Sasa nenda ondoa nadhiri. Unapoondoa nadhiri, kile kisichofaa hakitapita tena kwako kamwe. Kisichofaa kinaweza kupita na kukabiliana na wewe wakati hiyo nadhiri haijaondolewa. Biashara inakufa. Unaona watoto uliowazaa, ulimwambia Mungu kitu. Kumbuka Hana alimwambia Mungu kwenye Shilo. Wakati anamwambia Mungu kwenye Shilo, Shilo inayofuata miezi 12 iliyopita, ghafla wanajikuta tayari ana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nadhiri inamfanya Mungu analeta. Sasa angalia, wakati anapoleta ukasahau kuiondoa nadhiri, ni dhambi, inakuwa dhambi kwako. Sasa kafuatilie, kama ni muujiza ukigeuka kuwa dhambi unakutesa. Ndio maana kawaangalie watu. Kuna watu waliomba watoto kutoka kwa Mungu, walichelewa kupata watoto. Walipopata watoto wakasahau kwenda kwa Mungu kumwambia Mungu, yule uliyenipa huyo hapa, naondoa nadhiri. Kafuatilia jinsi wale watoto wanavyowatesa. Kuna watu waliomba biashara, waliomba mitaji, waliomba kazi, wakapewa kazi. Baada ya muda wamepata kazi, ghafla wako kwenye kazi, wanapoendelea kufurahia kazi na mishahara, wamesahau kuondoa nadhiri. Kafuatilie jinsi wanavyoteseka kwenye kazi. Kuna watu wamepewa vitu vingi na Mungu kwa kuwa waliomba kwa maombi ya nadhiri, lakini kawakute saa hii. Kuna watu wamepewa mume kwa maombi ya nadhiri, lakini kawafuatilie, hawakuondoa nadhiri. Kafuatilie zile ndoa, miba, mateso. Kwa sababu huyo mume ulimuomba, ulimwambia Mungu, ukinipa mume huyu fulani, nikitoka hapa kuna 1 5. Kafuatilie saa hii amegeuka, na utaelewa, utakipata bado mpaka ufike mahali pa kuondoa nadhiri. Kwa sababu hicho kisichofaa kimetokea wapi kama ulikuwa unamuona yuko vizuri? Tatizo sio mume, tatizo kuna nadhiri, kuna aina ya kifungo kiko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapoelekea mwaka 2024, natamani ndani yako ujue kuna watu walimwekea Mungu ahadi, walimwekea Mungu, wakasema na Mungu amewasaidia, lakini hawakutimiza hivyo vitu. Sasa hii wanapita kwenye mateso, kwenye vifungo, kwenye hasara, kwenye shida. Nataka saa hii unaponisikia mahali popote, tuende mbele za Bwana tukamwambie Mungu, usije ukawa kama Yona saa hii. Kuna watu wengine kwa sababu ya nadhiri zao na Mungu wanawatesa watu wengine kwenye familia. Fungua, nimalizie na kitabu cha Yona. Yona. Namalizia na kitabu cha Yona. Maana naona muda umekimbia, alafu na watu wana maandalizi mengi. Yona. Yona. Angalia kitabu cha Yona. Mlango wa 2, mstari wa kwanza twende mpaka mstari wa 10. Yona 2 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Tusome haraka haraka. Huyu Yona alipewa kazi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na walikuwa na mapatano na Mungu. Kimfuatilia Yona ukamsoma. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alizungumza naye, alimfuata, akamwambia ondoka uende mpaka mji wa Ninawi. Amen. Kulikuwa kuna mapatano kati yake na Mungu juu ya jambo lililokuwa linaendelea. Sasa nimesema kumbuka, nadhiri ni ahadi. Huyu bwana alikuwa na ahadi ya kwenda kumtumikia Mungu, kwenda kusema neno la Bwana Ninawi kwa habari ya machafuko. Sasa angalia, Ukishakuwa na ahadi na nadhiri na Mungu, unapaswa kuitimiza ili usisumbue. Kuna watu wamefunga familia zao, kuna watu wamefunga ofisi, kuna mpaka wengine wana nadhiri zao zimeenda zimebomoa ofisi za watu, biashara za watu zimeenda zimevuruga. Yuko kwenye biashara ameibomoa kwa sababu yeye kuna kitu hajafanya kwa Mungu. Okay, hebu tusome mstari wa kwanza mpaka wa 10. Yona 2. Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki, akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Okay, huyu jamaa alikuwa kwenye taabu, aliomba, Mungu akafanyaje? Akamsikia. Mstari wa 3, maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari, gharika ya maji ikanizunguka pande zote, mawimbi yake yote na gharika zake zote zimepita juu yangu. Nami nikaweka nikasema, nimetupwa mbali na macho yako. Lakini nikasema tena, kukabili hekalu lako takatifu. Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, vilindi vilinizunguka, mwani ulinizinga kichwa changu, nalishuka hata pande za chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome mstari wa 7 na wa 8. Roho yangu ilizimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana, maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa shukrani, kwa sauti ya shukrani nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu wangu hutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yona akiwa anapita mahali fulani, alipomezwa kwenye tumbo la samaki, alikuwa ana mapatano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimtuma aende Ninawi, akawatoe watu wa Ninawi kwenye shida. Yona akakimbia. Ananielewa? Yona alipokimbia, kumbuka alikuwa ana nadhiri. Ukisoma mstari wa 9 na wa 10, angalia moja ya kitu ambacho kilimsababisha akapita kote huko. Sababu ilikuwa kuna nadhiri aliiacha. Angalia mstari wa 9 na wa 10. 1, 2, 3. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu hutoka kwa Bwana. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika pwani. Kuna mtu anaona mstari? Hebu mwangalie mwenzako, mwambie kuna nadhiri imekufanya huko ndani ya tumbo la samaki. Mwangalie usoni, mwangalie usoni. Mwambie kuna nadhiri imekufanya huko ndani ya tumbo la samaki. Na inawezekana saa hii kuna mahali unateseka au familia inateseka. Unamuona Yona aliposema, na aliweka nadhiri akasema naziondoa nadhiri akiwa wapi? Tumboni mwa samaki. Hapo unapopita na biashara, ondoa nadhiri. Hapo unapopita na hiyo ndoa, ondoa nadhiri. Hapo unapopita na hiyo kazi, ondoa nadhiri. Yona alipoondoa nadhiri, ndipo Bwana akamtoa, akamwambia samaki mtapike. Haleluya. Kuna watu wamemezwa kwenye tumbo la samaki kwa sababu kuna nadhiri hawajaziondoa. Nadhiri yake ilikuwa ni mapatano ya kwenda mji wa Ninawi, kwenda kusema, akaescape. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mabaya yamewapata watu, yanawapata watu, kuna mateso yanaendelea. Nami natamani tunapoenda mwaka 2024 asiwepo hata mmoja aliyeko kwenye vifungo vya nadhiri. Mungu akupe neema uondoke kwenye hivyo vifungo, ili mwaka ujao Kama ni biashara ikainuke tena, kama ni ndoa ikawe na amani, kama ni watoto wakapenye, kama ni familia ikainuke. Haleluya, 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 haleluya. Natamani 2024 usikae kwenye tumbo la samaki. Mwambie mwenzako toka kwenye tumbo la samaki. Maneno yako hapa anasema, tusome mstari wa 9 na wa 10. Anasema hivi, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu kutoka kwa Bwana. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Bwana akutapike, ukatoke kwenye hilo tatizo, ukatapikwe na hilo tatizo, ukatapikwe na huo ugonjwa, ukatapikwe na huo umaskini, mkatapikwe na hiyo njaa, mkatapikwe na hayo mabaya, yakawaachilie katika jina la Yesu. Sema kwa Bwana leo, na iondoe nadhiri yangu, iondoe nadhiri, utoke kwenye tumbo la samaki. Iko familia inaenda kutoka kwenye tumbo la samaki. Yuko mtu anaenda kutoka kwenye tumbo la samaki. Unaenda kujikuta pwani, unaenda kujikuta kwenye maisha, unaenda kujikuta kwenye hatua. Oh, rablo shata badaba. Ninaongea na mtu katika ulimwengu wa roho, kuna jambo linafanyika. Ziko nadhiri zinaenda kuachilia watu hapa. Kuna watu sio wa kawaida, ni kwa sababu walikuwa hawajapata ufahamu, lakini nataka nikwambie.